Jambo la tatu linalosababisha watu kushindwa kudumu kwenye kila mahusiano yao ni mapenzi ya kesho. Mapenzi ya kesho nikimaanisha kwamba watu wanashindwa kuishi katika uhalisia wa sasa na kutatua changamoto zinazotokea hivi sasa kwa matarajio ya kesho itakuwa bora kuliko leo. Na hii tabia nimekuwa nikiizungumza sana. Limetokea tatizo katika mahusiano yako, badala ya kukaa na kulitafakari, kudiskasi tatizo limetokeaje, kwa namna gani mnaweza mkaliepuka kesho lisitokee tena, mnaombana msamaha. Bwana nisamehe, nimeteleza, bwana nisamehe. Mnasameana, imekwisha. Mnasameana, imekwisha, bila kutafakari ama kujadili tatizo lile limetokeaje tokeaje na kwa namna gani mnaweza mkalitatua. Watu wengi hawajadiliki matatizo yanapotokea. Watu wengi wanadhani msamaha ndio mwisho wa matatizo, lakini no, msamaha sio mwisho wa matatizo. Msamaha ni ile namna Waswahili wanasema funika kombe mwanadamu apite. Mmelifunika tu tatizo, lakini bado lipo. Kwa hiyo kuwe na tabia ya kutoamini kesho itakuwa bora, bali leo ikiwa bora ndio kesho itatengenezwa kuwa bora. Lakini pia kuna ugonjwa wa imagination. Hutaki kutafasiri ukweli wa mahusiano yako ya sasa, ukiamini ama ukijifariji na picha ya baadaye, kwamba baadaye tutakuwa na nyumba yetu, baadaye tutaishi maisha bora sana, baadaye mimi na mume wangu tutakuwa na watoto wazuri, baadaye tutakuwa na furaha, baadaye. Usianze kuwaza baadaye. Akinioa atanioa tu, akinioa subiri nipambane, haya maisha yataisha, akinioa tutaisha, nikimbebea mtoto akiwa na mtoto tutaisha. Unatafuta vitu ama visingizio vya kukusababisha uendelee kuvumilia katika mahusiano ambayo sio sahihi pengine, ama yanayokufanya uachane na kutatua migogoro iliyokuwa sasa kwa kuamini baadaye, ama ukishazaa ama ukishaolewa ama baada ya vitu vitakuwa sawa. Hapana, lazima uishi katika uhalisia. Lazima kila changamoto inayotokea leo uitatue. Lazima kila unachotaka kiwepo leo kifanyike. Na wapo watu wanaingia katika mahusiano na mtu ambaye kiukweli ukimuona tu hivi unasema huyu mtu hafai. Wapo watu unamwangalia huyu mwanaume unasema huyu mwanaume malaya sana. Unamwangalia huyu mwanaume unasema huyu mwanaume ni mtu mbaya sana. Unamwangalia huyu mwanamke unasema huyu ni mbaya sana. Lakini bado unaingia naye katika mahusiano. Kwa nini? Unaamini atabadilika. Kesho atabadilika tu. Wakati ulikuwa na nafasi ya kusema okay, ndio ile alisema vipaumbele vyako. Wa kusema okay, ana kila sifa, lakini moja ya sifa muhimu ni upendo, amani na furaha. Ana hivi vitu vyote ninavyovitaka, lakini hawezi kunipa amani, hawezi kunipa furaha, hawezi kuniheshimu, hawezi kunipenda. Hivi ni vya msingi zaidi kuliko muonekano, kuliko hiyo fedha, kuliko hiyo nafasi, kuliko huo umaarufu. Umeshindwa kutengeneza majibu wakati huo,